Tuangalie mechi za ligi kuu ya soka nchini. Raundi ya 14 kuna michuano ambayo itagaragazwa. Kwa bahati mbaya hakuna mechi ambayo italetwa moja kwa moja katika runinga. Kwa hiyo kama una uwezo basi ingia uwanja ulio karibu nawe ili utazame mechi za ligi kuu ya soka, manake zinaendelea kusisimua kila uchao. Raundi ya 14 ligi kuu ya soka, kwanza mechi ya kwanza itakuwa uwanjani Mbaraki ambapo Bandari watakuwa wanachuana na Tusker FC. Tusker FC mabingwa mara 13 wa KPL. Bandari timu ambayo imekaribia kunyakua taji, kuna wakati walikuja nambari 2. Wengi wanazungumzia mbona ilikuwa ni Faisal peke yake wakati huo Mombasa. Kuna timu kutoka Mombasa ambayo imeshamiri.
Lakini Mwenge pia Mwenge walivuma wakati wao kweli, ulivyosema Bandari, lakini Bandari ndo wamejitahidi sana wakati angalau ile sasa hivi ile lakini haswa haswa sasa hizi ukiangalia kwenye jedwali ni miongoni mwa zile timu za kule juu, na haswa baada ya kuifunga Leopards kisha ikaja Machakos ikaifunga Nakumatt weekend iliyopita, na kama watapata ushindi dhidi ya Tusker utawaona kwenye nafasi ya pili pale kabla Gor Mahia hawajarejea na kuendelea na mechi zao na
Go TV. Watapata ushindi
dhidi ya Tusker. Lakini huwezi jua Matano hali yake anafikiriaje.
nyumbani. Maanake mbili mfululizo
Ameshinda mechi mbili mfululizo. Hii ya Sony alikuwa anakwenda sare dakika za mwisho. Ni ngumu, lakini naipa nafasi Bandari Abula. Wazuri Mombasa msimu huu ukilinganisha na mwaka jana, kumbuka.
nyumbani kwao.
Wameanza vizuri nyumbani hawajapoteza.
AFC Leopards watakuwa ugenini dhidi ya Chemelil Sugar.
Na Ingwe nilikuwa naangalia kwenye mitandao kuna ish ish. Kuna baadhi ya wachezaji walifanya mgomo baridi, marupurupu yao ya baadhi ya mechi wamecheza. Unajua waliona juzi kuna mdhamini ameingia. Lakini wangoje hundi hivi.
Ameingia, hela zimekuja.
Unajua Abula hata ukilipwa hundi mpaka ichukue siku 3 4 hivi kwenye benki, lakini nafikiri mwisho wa siku atasafiri dhidi ya Vihiga. Vihiga
Chemelil.
Chemelil. Nilikuwa nazungumzia Vihiga mechi iliyoisha ya Ingwe, sare kabla hawajacheza na Gor Mahia ile mechi ya kirafiki na wakapata sare, tuweza tukasema kabla ya matuta ya penalti. Na Chemelil hii dhidi ya Posta ilicheza vizuri huko nyumbani. Dhidi ya Tusker kama unakumbuka, Charles Odera alikuwa mchezaji majuzi, sasa ndiye mkufunzi. Hapa Abula ni kibarua kwa Ingwe.
Ni kibarua.
Safari za kule Nyanza huwa zinawatatiza.
Nzoia Sugar watawalika Ulinzi Stars. Elvis Rupia mfungaji bora amekuwa moto wa kuotea mbali, ashikiki.
Hashikiki. Na mwanzo ukiangalia mabao yake nafikiri kuna mawili machache tu amfikie Masud alomaliza nayo msimu mwaka jana. Hii itakuwa mechi nzuri sana. Na Ulinzi pia ukiangalia mechi mbili mfululizo ameshinda wao dhidi ya Nzoia. Mwalala pia ameanza vizuri. Hii kama si sare naipigia upatu Nzoia Abula.
Imekaa sare. Kakamega Homeboys ugenini dhidi ya Sony Sugar.
Homeboys walinishangaza, nitarajia weekend iliyopita wangepata ushindi walipokuwa nyumbani wakapoteza. Sony wao wana hasira. Kumbuka walifungwa dakika za lala salama zile za jioni na Tusker. Hii naona Homeboys watatusamehe.
Tuangalie mechi za Jumapili. Wazito FC mambo yamekuwa mazito katika ligi kuu ya soka msimu huu. Watawalika Thika United. Itakuwa kamtoyo hii mechi
Fikiri kutakuwa na mechi mbili Kamtoyoyo kabla hapo. Nafikiri Wazito uliona walipata ushindi dhidi ya Sofapaka. Mechi iliwashangaza wengi hiyo. Alafu unaangalia Thika nayo Muyote ameondoka, hali ni ile ile, analilia hela na mambo kama hayo, wameshinda mechi moja pekee. Hapa naona Thika bado watakunwa maziwa.
Watakunywa. Hawajaamka manake kidogo wameonyesha angalau kuna dalili.
Hawajaamka. Walionyesha, lakini angalia tangu ampata ule ushindi wa Sofapaka na Samsimba kufutwa kazi. Wewe angalia mechi mbili za hivi karibuni wamebugizwa mabao 5 na Gor Mahia, unakumbuka 5-2, wakabugizwa 3 na Nzoia, unazungumzia mabao 8 na Muyote akasalimu amri.
Mechi mbili.
Kwa hiyo hali si nzuri bado.
Vihiga United watakuwa nyumbani dhidi ya Sofapaka.
Sofapaka bwana ilipigwa na Wazito. Baraza hajapata ushindi tangu
Inaonekana tangu kocha atoke kidogo.
Baraza akiwa kaimu. Nakumbuka sare mbili. Ile mechi angepata ushindi ya kwanza dhidi ya Sony ikiwa wachezaji 10 akapata sare. Sofapaka sijui kufanyiki nini, sijajua shida ni nini.
Naam, Kericho Zoo watawalika Nakumatt ambao wanashikilia mkia. Nakumatt hawana chao msimu huu ukiangalia.
Angekuwa hapa yule tapeli Baba Nora angekwambia karo yote ipe Zoo.
Ipe Zoo.
Lakini mimi nakwambia Bula, chochote ulichonacho mfukoni, wazuri sana huko Kericho dhidi ya Nakumatt. Nakumatt sawa na Thika pia wao wameshinda mechi moja pekee. Weekend unakumbuka walifungwa na Bandari hapa Machakos. Hata kama wanasema kwamba kuna mdhamini, timu imenunuliwa, bado utulivu hujaja. Kocha pia hajulikani kama atakuwepo Mwangi. Kwa hiyo hapa anavyosema tapeli, ipe Zoo ya muda ujao, maana huu muda ushalipa tayari.
Karo. Alafu mechi ya weekend itakuwa ni Kariobangi Sharks dhidi ya Mathare United, timu ambazo zinawania pengine kumaliza katika Mabano ya tano bora msimu huu itakuwa mechi ya kukata na shoka.
Yeah, mechi ya Katanashoka, mechi ya weekend ulivyosema, Mluya akiwa Sharks dhidi ya Kimanzi ambaye yupo pale Mathare, na haswa sa Mathare ukiangalia ile alama walioipata dhidi ya Gor Mahia dakika za mwisho imewasaidia sana, na kama watapata ushindi pengo wao na Gor Mahia watakuwa wamelimaliza. Ingawaje Gor Mahia watakuwa na michezo kama mitatu mkononi, na kama ulivyosema ndio mechi naiona mechi ya weekend. Wanajuana wale wachezaji, ni watani, ni majirani, Kamtoyoyo wale wako nyumbani wote. Wamezichezea timu zote, ukiangalia technical bench wote wanafanya kazi kwa ushirikiano, mifumo wanayotumia Mluya, Kimanzi, Salim Ali akiwa pale na Kimanzi na karibiana. Hii ndio mechi ya weekend ya Bula.
Mechi ya weekend ni mechi 9 hizo. Kumbuka Gor Mahia watakuwa ugenini dhidi ya Rayon Sports Rwanda katika mechi ya dimba la mashirikisho. Tarajie kuwa Kogalo wataanza vizuri, wanasafiri kesho saa 1 asubuhi kuelekea Rwanda.
Nilikuwa natamani sana ile ratiba kama ingetokea vizuri waanze na Yanga. Haswa Yanga baada ya kufungwa debi na Simba, alafu wao wana matatizo kama haya tunayozungumzia ya Ingwe, haya ya hela. Unakumbuka mmiliki wao Manji amekuwa na balabala na serikali ya kule Tanzania. Nimesikia wachezaji waliosafiri si kikosi kile wana imani nacho kwa sababu ya kulilia mishahara na marupurupu. Kwa hiyo kama Yanga tuseme itakwenda ifungwe na USM Alger, kisha Gor Mahia ipate alama muhimu kule Rayon, hata kama ni sare dhidi ya Ivan.
Ushindi
Unajua Ivan Minati yupo pale Rayon alokuwa Ingwe, utakuwa mwanzo mzuri. Hata tu kama watamega alama kule Rwanda utakuwa mwanzo mzuri, na mechi itakayopeperushwa Jumapili saa 10 tunasubiri. Tunaitakia Gor Mahia kila la heri. Hatujasikia omba omba tiketi, visa.
bado
Nafikiri maandalizi mara hii ni mazuri.
hela zipo, donge nono. Tumetoka Kenya tukaenda Rwanda, tupande doge hivi sasa tuende Uingereza, tuangalie ligi kuu nchini Uingereza. Inakwenda vipi raundi ikiwa ndo michuano imebaki raundi mbili tu mechi zikamilike. Brighton leo usiku dhidi ya Manchester United. Brighton wanang'ang'ana kukwepa shoka la kushushwa daraja dhidi ya Red Devils ambao nafasi ya pili kwao ni lazima kama ibada.
Manake hizi mechi nafikiri wanahitajia alama 4 tu kumaliza katika nafasi ya pili, na unaona timu zimeingia ligi msimu huu. Newcastle ilifunga United, Huddersfield ilifunga United pia iliingia ligi msimu huu. Brighton pia iliingia ligi msimu huu. Kwa hiyo labda leo hiyo rekodi ya United kufungwa na timu tatu zilizopanda daraja, upo uwezekano mkubwa sana.
Msimu huu
Na ulivyosema United pia hali si nzuri pale. Martial hali yake haijulikani ya mkataba. Fellaini pia wamezungumza mengi. Mourinho alikuwa anazungumza jana, anauliza mbona anamwacha nje Eric Bailly, na akasema he's a good coach. Eric Bailly haendi kombe la dunia. Sasa anawapa wachezaji ambao kina Smalling, Lindelof, ya kujumuishwa timu zao kombe la dunia.
wanatafuta nafasi ya.
Hii mechi ngumu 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 ngumu.
No,
Mtu asikudanganye kwamba United itaondoka hivi hivi na alama 3.
ni ngumu. Naongera pia kwa David De Gea kuteuliwa mchezaji bora Manchester United kwa mara ya 4 ndani ya miaka 5. Stoke City watakuwa nyumbani dhidi ya Crystal Palace. Christian Benteke amesema aendi popote, yupo na kusaidiwa na mkufunzi wake Roy Hodgson. Palace waliwatitiga Leicester City mechi iliyoisha.
Waliwararua yale matano, Na nafikiri watabaki ligi, wanahitajia ushindi tu kesho dhidi ya vijana wa Stoke City. Kizuri alichokifanya Bula ni kumleta Roy Hodgson. Walikuwa wameenda mechi 7 bila ushindi na wakapata, walipopata tu ushindi dhidi ya Chelsea, na Zaha amekuwa mchezaji wao muhimu sana. Hakuna mechi wameshinda bila Zaha. Na angalia Crystal Palace wao kuifunga Leicester, tuweza tukasema wako safe. Stoke, Lambert amesema atapata ushindi. Tunasubiri kujua. Manake wajua hapa asipopata ushindi anashuka.
Anashuka Bournemouth Swansea.
Bournemouth Swansea hali pia pale ukiangalia haswa Swansea Bournemouth, yeyote atakayeshinda atakuwa safe.
Swansea lazima washinde. Tena baada ya hapa Swansea yuko na Southampton, anayeshinda anabaki.
Timu ambazo anabaki. Na niliona mechi yao ya mwisho dhidi ya Chelsea, unakumbuka dakika za mwisho kina Ayew walikuwa na nafasi pale mwisho mwisho, wangepata ile alama ingewasaidia sana. Hii nafikiri unaweza kusema hii weekend karibu kila mechi EPL ni finali, kutotaka kushuka daraja.
Ni finali. Leicester City watawalika West Ham, kisha Watford Newcastle.
Tena ni mechi hizo hizo, angalia West Ham pia wao hali si nzuri. Leicester kuna baadhi ya wachezaji wanasema hakubaliani na mkufunzi wao yule. Mahrez tunajua anataka kuondoka. West Ham pia na wao kama watapoteza huu mchezo, David Moyes huenda akashuka. Kwa hiyo ni fainali nyingine ya kutoshuka daraja hii.
Naam, West Bromwich Albion watakuwa nyumbani dhidi ya Spurs, alafu Everton wawalike Saints. Manchester City mabingwa mwaka huu dhidi ya Huddersfield nyumbani kwao, alafu mechi ya mwisho nyumbani kwa Arsene Wenger, Arsenal dhidi ya Burnley. Ni mechi muhimu manake wachezaji wa zamani kina Thierry Henry wamealikwa, Ilikuja kumpa bye bye
Kina Senros wachezaji wamejitokeza, kina Sanya nilikuwa naona wanamsifia sana Wenger, kina Adams, sijui kama kina Vieira watakuja, maana itakuwa mechi ya mwisho kwa hakika Wenger pale Emirates kabla hajaondoka.
Emirates.
Na umuhimu wa hii mechi ni kwamba akimshinda Burnley nafasi ya sita atakuwa amejihakikishia, maana Burnley yupo nyuma kwa alama 3 pekee, na itakuwa mechi ambayo kwamba sijui kama Wenger atatokwa na chozi la huzuni ama chozi la furaha, maana atakumbukwa.
Alafu kama ilivyo KPL tuna mechi ya weekend pia EPL. Nafasi ya 4 wanang'ang'ania Chelsea, Liverpool, ama nafasi 4 bora katika EPL kuingia Champions League, Chelsea dhidi ya Liverpool.
Chelsea dhidi ya Liverpool. Huwezi jua Chelsea wamepumzika tangu weekend. Liverpool nao wamesafiri kule Roma, wamecheza kweli kweli. Wanajua wazi kwamba Liverpool wakiteleza bula na Spurs ifunge West Brom, si kwamba tu West Brom itashuka, lakini Spurs itakuwa imeiruka Liverpool katika nafasi ya tatu.
Imejihakikishia
Ni mechi muhimu na nafikiri wachezaji watacheza kivyovyote vile. Kina Salah anatafuta nini? Golden Boot.
Boot.
Alafu pia saizi wanaweza kupumzika maana fainali bado mbali tarehe 26. Kwa hiyo nafikiri kikosi kitakuwepo chote. Hii mechi ni tamu, lakini na vile naona ipa upatu Chelsea Abula.
Chelsea kuchukua ushindi nyumbani.
Manake hapa Abula wakipoteza ama wakienda sare, matumaini finyu ya top 4 atakuwa amekwenda. Lazima washinde.
Naam, ndio maoni kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza, na muda umetupa kisogo ni kutamatisha arafa 2-3 Hassan kupitia Oluth Sigora anasema shauri yake Asbel Kiprop, ndivyo alivyosema maoni yake. Bobo Wino Chebeni litachapa Ingwe tena Kisumu Dala Moi Stadium Jumapili tutakuwa SuperSport bila shaka wataonesha mechi ya Gor na itakuwa saa 10 Gor dhidi ya Rayon, mechi ambayo itaonyeshwa katika SuperSport 4.
Saa 10 dhidi ya Rayon.
Wilfred Musyoki, asante sana kwa ujumbe wako. Daryl Boester, kukubali kushindwa siku zote huwa vigumu sana. Ni arafa katika 22155. Pia shukran sana kwa wale wote. Hassan.
Kuna Ibrahim Chelule anasema yeye ni shabiki wa Chelsea, anatamani sana ifungwe Conte aondoke. Na Chelsea waiamini. Unakumbuka tulitarajia sana mechi muhimu dhidi ya Spurs ipate ushindi nyumbani na ikafungwa. Kwa hiyo nafikiri baadhi ya mashabiki wa Chelsea wankasirika sana na Conte.
Naam. Wamekasirika na Conte. Asante sana mtazamaji kutuazima macho na masikio kwa muda wa wiki nzima. Kama ninavyosema, sisi ndisi hatuwezi kuwa sisi bila wewe mtazamaji. Tutane tena wiki nyingine saa na wakati kama upapa hapa kwenye Zilizala Viwanjani. Naitwa Abula Ahmed kwa niaba ya mwenzangu Hassan Mwana Ali, wapiga picha na wale wote waliofanikisha makala ya leo. Shukran za dhati.